Hello, ni Kevin Msuya, naomba subscribe, naomba like, naomba comment, naomba support yako sana. Naomba click hapo chini kwenye subscribe ili uweze kupata video zangu nyingi ambazo nitakuwa naziweka kila baada ya wiki ndani ya Kevin Msuya Show. Mshahara wako sio mbaya, ni chombo. Mshahara wako sio mdogo, ni chombo. Na mshahara wako sio mateso, ni chombo. Mshahara wako ni chombo ambacho kinaweza kukusaidia wewe katika kukuundia, kukutengenezea na kukuzalishia aseti nyingi mbalimbali mbali. Kupitia mshahara wako unaweza kutengeneza aseti mbalimbali. Huo huo mshahara wako unaweza ukawekeza aseti na aseti zikawa zinazalisha pesa nyingi. Zile pesa nyingi kuzitumia tena zinaweza kuzalisha pesa nyingi zaidi na nyingine nyingi nyingi zaidi kupitia huo huo mshahara wako. Kwa hiyo unachotakiwa, jaribu kutumia mshahara wako vizuri na utumie mshahara wako kwa makini. Lakini hata hivyo, mshahara wako unaweza kabisa kukupa mateso mengi, shida mbalimbali, ukauona ni mdogo au ukauona utoshi, kwa pale tu ambapo wewe mwenyewe utakapotumia vibaya. Mshahara wako unaweza kuingiza kwenye madeni yasiyolipika. Mshahara wako unaweza kukupa stresi za kutosha. Huo huo mshahara wako tu. Mshahara wako unaweza kukunyima furaha. Mshahara wako unaweza kukunyima amani. Mshahara wako huo huo unaweza kukudhalilisha. Na mshahara wako huo huo unaweza kukushusha hadhi mpaka sifuri. Na mshahara wako huo unaweza kuuona usitoshi kama usije kutosha kabisa. Ni wewe mwenyewe kwa kutumia mshahara wako, jinsi utakavyoweza kutumia mshahara wako. Kwa hiyo mshahara wako una nyanja mbili za matumizi. Nyanja mbili za matumizi, uwe mshahara mkubwa, uwe mshahara mdogo, una nyanja mbili za kwenye matumizi. Kwa hiyo ni wewe utakapochagua utumie nyanja ya kwanza katika matumizi au utumie nyanja ya pili katika matumizi. Ni wewe, kwa sababu hakuna anayekupangia. Ukishalipwa mshahara na mwajiri wako, hakuna anayekupangia matumizi. Ni wewe matumizi, ni wewe jinsi utakavyoyapanga. Kwa hiyo katika nyanja ya kwanza mshahara wako unaweza kuutumia. Unaweza kutumia ukanunua iPhone, simu za kifahari, simu za bei mbaya unaweza ukanunua. Unaweza ukanunua vitu, viatu, nguo za fashion. Wewe mwenyewe unaweza ukafanya show nyingi mbele za watu ukajionyesha. Unaweza ukala bata kila weekend. Unaweza ukanunua vitu vya luxury. Wewe mshahara wako tu ukanunua magari ya bei mbaya, pombe, mademu tena ndo usiseme, ukawa na starehe kila siku. Wewe mshahara wako ukaufuja jinsi unavyotaka wewe. Hiyo ni nyanja ya kwanza. Lakini nyanja ya pili ni wewe mwenyewe sasa. Kwa nyanja ya pili, mshahara wako unaweza ukautumia ukajifunza kozi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya fedha. Unaweza ukanunua vitabu mbalimbali vya kiuchumi, vitabu kama Rich Dad, Poor Dad, ukamsikiliza vizuri Robert Kiyosaki, ukamsikiliza labda The Richest Man in the Babylon, ukamsikiliza vizuri mtu kama Joel Nanauka jinsi ya kuuaga umaskini, ukamsikiliza mtu kama watu wengi sana ambao unaweza kuwasikiliza ambao waandishi wa vitabu Jim Rohn, ukawasikiliza vizuri Dave Ramsey. Yes, ni wewe mwenyewe kutumia mshahara wako. Unaweza ukanunua hisa mbalimbali masokoni, unaweza ukanunua asset mbalimbali ukaziwekeza asset mbalimbali kwenye uwekezaji wako kupitia huo mshahara wako. Unaweza kukopa ukapewa hela nyingi na ukaanzisha biashara kubwa. Unaweza kusaidia jamii yako, familia yako, ukasolve matatizo yanayoikumba jamii yako ukapata hela nyingi kupitia huo mshahara wako. Unaweza kuhudhuria semina mbalimbali na washa mbalimbali kupitia huo huo mshahara wako. Sasa ni wewe mwenyewe unaweza ukajaribu ukatengeneza hela ya emergency, ukatafuta huo huo mshahara wako ukatengeneza hela ya emergency ambayo itakusaidia kwa madhumuni ya baadaye, huo huo mshahara wako. Kwa hiyo kuna nyanja mbili, kuna nyanja ya kwanza na nyanja ya pili. Ni wewe sasa utasimamaje hapo? Usimamie nyanja ya kwanza au usimamie nyanja ya pili? Kwa nyanja ya kwanza nimekwambia ni iPhone za kifahari, za bei mbaya, magari ya kifahari, vitu vya luxury, yani wewe sasa. Lakini sasa jiulize, hiyo nyanja ya kwanza wapi utapoangukia? Baadaye utaangukia wapi? Utachelewa kwa sababu utaangukia, lazima utaanza kuangukia kwenye madeni makubwa, madeni ambayo yasiyolipika. Lazima utaangukia kwenye stress tena yani za kutosha. Lazima utakuzalisha huo mshahara wako, utakunyima furaha, utakushusha hadhi, utakaa unauona kila mara utoshi. Kwa sababu kama umekesha kwenye starehe, umekesha mademu na pombe, umekesha kushosho nyingi ziko mbele za watu, simu za bei mbaya, magari ya bei kali, yani wewe tunakesha tu weekend, kila weekend wewe ni starehe. Lazima utakuja kuingia kwenye madeni ambayo hayalipiki. Stress ndio usiseme, mshahara wako utakuwa unauona hautoshi.
Lakini kwenye nyanja ya pili wewe umekesha, unapambana vizuri, unajifunza kwenye kozi mbalimbali za kiuchumi, unawekeza mshahara wako kwenye aseti mbalimbali, unahudhuria semina za masuala ya fedha, unasaidia, unakopa, umeanzisha biashara kubwa, unajiendeleza kielimu. Hem, jiulize hapo hapo, lazima kabisa yani mshahara wako utaweza kukusaidia kutengeneza, kuunda na kuwekeza katika aseti mbalimbali. Hizo aseti ambazo zitakuzalishia pesa, na ile pesa sasa utaitumia kuzalisha pesa nyingine zaidi na nyingi na nyingi na nyingi, na mshahara wako utauona unatosha na hautakusumbua, kwa sababu utakuwa unauwekeza wekeza na kuwekeza. So cha muhimu wewe chagua nyanja, nyanja ya kwanza au nyanja ya pili, au zuiwi, kwa sababu ushalipwa mshahara wako. Mwajiri hakusimamii kwenye matumizi ya mshahara wako. So kazi ya kuajiriwa sio mbaya sana na wala sio mateso sana, iwe unaipenda au haipendi. Cha muhimu weka kwenye mindset yako kwamba pale unapopokea mshahara unaotoka kwenye kazi yako, mshahara wako ni chombo ambacho kinaweza kukuvusha na kukutoa kutoka kwenye level ya chini, level ya umaskini, level ya shida, level ambayo imekuandama, level ambayo ya hali ngumu, na akakuweka kwenye level ya juu, level ambayo itakufanya sasa unaonekana na wewe una hadhi na una mshahara mkubwa. Una mshahara mkubwa. Kwa hiyo kinachotakiwa kila unapoajiriwa, kila unapopokea mshahara wako, hakikisha una save at least kiasi fulani cha mshahara wako. Sio kwamba unapokea mshahara wako alafu unaufuja, unautumia bila budget, bila mpangilio, bila kubakiza hata mia kila mwezi. So cha muhimu, hakikisha kila mwezi una save at least hata asilimia 25 ya mshahara wako wa kila mwezi, ili uweze kuweza kuanzisha vyanzo vingine vya mapato. Kwa sababu ukisha usave ndani ya mwaka, lazima utakuwa umepata kiasi kubwa cha fedha ambayo kitaanzisha biashara nyingine na kitaanzisha vyanzo vingine vya mapato utakuwa unavipata. Kwa hiyo cha muhimu, kaa vizuri, save, save, save at least kiasi fulani cha mshahara wako ili uweze kuja kufungua biashara nyingine nyingi nyingi, ili uache kutumia mshahara wako kutegemea tu mshahara wako asilimia 100. Yes, kwa sababu mshahara wako unachotakiwa uweze kukusaidia kuongeza vyanzo mbalimbali vya mapato, na ili baadaye usije kutegemea sana mshahara. Ukishafungua vyanzo vingi vya mapato, mshahara wako hautautegemea sana, utategemea na vile vyanzo vingine vya mapato, kwa sababu vitakurahisishia kukurahisishia maisha yako, na maisha yako yakawa rahisi, maisha yakawa kama mserereko. So cha muhimu, pambana sana. NB, na unatakiwa kuzingatia kwamba wanavyosema watu mtaani au wanasaikolojia wanasema mshahara wako ni ulevi uliopewa ili uweze kusahau ndoto yako. Lakini huo huo mshahara wao wanasaikolojia kwambia unaweza kuutumia na ukakuanzishia, ukakuzalishia maradufu, ukakuzalishia vyanzo vingine mbalimbali vya fedha ambavyo vitaweza kukusaidia wewe kuishi. So cha muhimu wewe ni uweze kutumia mshahara wako kwa kuanzisha vyanzo mbalimbali. Tumia mshahara wako, wekeza kwenye biashara ambazo zina low risk. Tumia mshahara wako vizuri ili uwe ni chombo cha kukutoa kwenye umaskini na kupeleka kwenye utajiri. Tumia mshahara wako uweze kukutoa kwenye hali ya low duni na kuweka kwenye hali nzuri. Ni Kevin Msuya, naomba subscribe, naomba like, naomba comment hapo chini, naomba sana support yako ya kusubscribe. Naomba subscribe.